Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Benki Kuu ya Tanzania ni taasisi ya muungano yenye jukumu la msingi la kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga kudhibiti mfumuko wa bei na kujenga mfumo wa fedha ulio imara na unaofaa kwa ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Meneja kutoka Kurugenzi ya Utafiti na Sera za Uchumi Benki Kuu, Dr. Deogratius Macha, anaelezea namna Benki Kuu inatekeleza jukumu hili tangu kuanzishwa kwake.
Tukiangalia mabadiliko ya Benki Kuu, yani kutokea kule tulipoundwa mwaka 1966 hadi tulipofikia, Benki Kuu pia imekuwa inafanya mabadiliko ili kuendana na matakwa ya nchi kwa maana ya mwelekeo wa kiuchumi na utekelezaji wa hizo sera za kiuchumi. Kwa hiyo ukiangalia wakati wa ujamaa, Benki Kuu ilikuwa inasimamia na kusaidia serikali kutekeleza sera za kiuchumi za ujamaa na kujitegemea wakati ule, ambapo kama mnakumbuka ni wakati huo nchi au serikali ilikuwa inasimamia njia kuu zote za uchumi ambapo tunazungumzia ni uchumi hodhi. Kwa hiyo Benki Kuu iliendelea kusimamia sera za fedha, kuhakikisha kwamba inasimamia sera za fedha kulingana na malengo ya wakati huo na zile shughuli za kiuchumi zote, kwa maana kuhakikisha pia mikopo na zile shughuli zote muhimu za kiuchumi zinapata uwezeshaji wa kuweza kutekeleza majukumu wakati huo. Lakini baada ya mabadiliko sasa ya kiuchumi kwenda kutoka kwenye uchumi hodhi kwenda kwenye uchumi wa soko, nayo Benki Kuu ililazimika sasa kufanya mabadiliko kufuatana na ile sheria pia ya Benki Kuu ya mwaka 1995. Na sasa kwa mabadiliko hayo, utekelezaji wa majukumu ya benki pia yamebadilika na yamekuwa yanabadilika kufuatana na vipindi uchumi unavyozidi kukua, soko la fedha linavyozidi kukua, na mabadiliko ya ndani ya benki yanakuwa kimfumo na utekelezaji pia wa majukumu mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia 95 hiyo Benki Kuu sasa imekuwa ikiandaa sera ya fedha ili kuhakikisha kunakuwa na udhibiti wa mfumuko wa bei na kusaidia ukuaji imara wa sekta ya fedha ili kuwa na uchumi endelevu. Na sasa unavyoona kwa mabadiliko ambayo yanatokea, pia tumekuwa na sheria ile 2006 ya Benki Kuu imekuwa inasaidia Benki Kuu sasa kuweza kuendana na mabadiliko yaliyopo katika soko na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo katika kutekeleza sasa sera ya fedha ambayo sasa tunazungumzia kusaidia uchumi wa soko huru, kumekuwa pia na mabadiliko kwenye utekelezaji wa hiyo sera. Mkiangalia hata hivi karibuni Benki Kuu imehama kutoka kwenye kusimamia uchumi, kudhibiti masuala yote ya fedha kwa kutumia njia ya ujazi wa fedha katika uchumi, kudhibiti ujazi, na kuhamia kwenye tunaita interest based monetary policy au kwa kutumia riba. Kwa hiyo benki itakuwa inatangaza kuanzia Januari, benki imeanza kutangaza sasa riba ya Benki Kuu ambayo hiyo ndio itakuwa inatoa mwelekeo wa riba kwenye soko la fedha hasa mabenki. Mfumo ambao nchi nyingi sasa umechukua na unajaribu kusimamia soko la fedha. Kwa hiyo kwa jinsi hii tunafikiri kwamba kwa njia hii tutaweza kusimamia ukuaji wa uchumi vizuri zaidi, mfumuko wa bei vizuri zaidi na soko la fedha kwa vizuri zaidi. Sasa ukiangalia kwa maana ya mafanikio ambayo tumekuwa nayo kama nchi na ukizingatia majukumu ya Benki Kuu ya kusimamia kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu kwenye mfumuko wa bei na kusimamia kuhakikisha kunakuwa na uimara katika soko la fedha na uendeleza maendeleo ya kiuchumi. Sasa ukiangalia kwa majukumu hayo yote kwa ujumla, uchumi wetu umeendelea kuimarika na Tukiangalia tu pamoja na changamoto ambazo tumekuwa nazo za hivi karibuni, ukiangalia kwa mfano ule masuala ya changamoto za soko la kifedha duniani la mwaka 2007, 2008 na ya hivi karibuni ya Uviko 19 na changamoto za ugavi ambao umetokea ulimwenguni kote kwa sababu ya msuguano wa kimataifa huko, vita kwa mfano vya Urusi, Ukraine huko na maeneo mengine, bado uchumi wetu umeendelea kuwa imara. Ukizingatia pia kwamba kumekuwa pia na mabadiliko ya tabia nchi, kwa ujumla uchumi wetu bado uko vizuri. Ukiangalia kwa mfano kwa mwaka, ukiangalia 2000 kwa wastani kwa mfano 2015 19, uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa asilimia 6.9. Na pato la taifa kwa mwaka 2021 ilikuwa kwa asilimia 4.9, 2022 asilimia 4.8, na ukiangalia robo tatu, zile robo ya tatu za mwaka jana mpaka tulipoishia Septemba, kuwa na wastani wa asilimia 5.3 kwa zile robo tatu za mwaka 2023. Kwa hiyo uchumi wetu kwa ujumla unakuwa vizuri, na ukilinganisha na chumi nyingine ambazo zilienda mpaka kwenye kuwa na negative growth, yani kuwa na uchumi kukua kwa hasi baada ya changamoto hizo za kiuchumi za duniani kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia pia kwenye mfumuko wa bei bado tumeendelea kwenye ndani ya tarakimu moja ambayo ndio lengo la muda wa kati, na hii imesaidia kwa ujumla utekelezaji wa uwekezaji na uvutiaji wa wawekezaji kwenye soko na uzalishaji umesaidia sana kwa sababu ya mfumuko wa bei kuwa himilivu. Kwa hiyo haya yote yametokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya utekelezaji wa sera za benki, tunazungumzia monetary policy, lakini pia na ushirikiano wa Benki Kuu na Wizara ya Fedha, maanake mtekelezaji mkubwa wa sera ya kibajeti. Ambao sasa yote hayo tunaona pia inasaidia pia mazingira mazuri ya uwekezaji. Ukienda kwa upande wa Zanzibar, unaona pia uchumi umeendelea kukua ukichagizwa zaidi na shughuli za kitalii, lakini pia kwenye zao la karafuu. Ukiangalia kwa mfano kwa Zanzibar watalii wamekuwa wakiongezeka, na ukichukua kwa mfano kwa mwaka 2013 Zanzibar ilikuwa inapokea watalii, kwa mwaka huu ilipokea watalii 181, 301, na hadi kufikia mwaka jana, hadi mwisho mwa mwaka jana, Disemba mwaka jana, Zanzibar ilikuwa imepokea watalii 638, 498. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko la karibia mara 4 ya watalii. Na pia ukiangalia kwa zao la karafuu pia limekuwa linachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa wastani ukiangalia zao hili limekuwa linachangia wastani wa asilimia 50. Ukichukua kwa mfano taarifa au takwimu za 2019 hadi 23. Kwa hiyo ni zao ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa Zanzibar.
Benki Kuu kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huuza dhamana ya serikali za muda mrefu na muda mfupi, ikiwa ni njia ya kukopa fedha kutoka kwa taasisi au mwananchi mmoja mmoja. Mkurugenzi wa masoko ya fedha Benki Kuu, Bwana Emmanuel Akaro, anabainisha hayo.
Dhamana za serikali ambazo zipo sokoni ni za muda mfupi na muda mrefu. Kwa upande wa dhamana za muda mfupi, tuna dhamana ambazo zinaiva ndani ya siku 35, 91, siku 182 na siku 364. Hizo ni dhamana za muda mfupi. Dhamana za muda mrefu zipo ambazo zinaiva za miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 na 25. Dhamana hizi zinatoa riba kila baada ya miezi 6 na riba kwa mwaka ziko tofauti tofauti ili kutoa wigo kwa ajili ya wawekezaji wenye malengo tofauti tofauti. Mathalan, Dhamana inayoiva miaka 25 inatoa riba ya mpaka asilimia 15.95, ambayo riba hiyo inatolewa kila baada ya miezi 6. Wigo wa uwekezaji kutokana na uwepo wa dhamana mbalimbali za serikali, wigo wa uwekezaji na wenyewe umeongezeka. Kwa sasa wawekezaji ambao ni wakazi wa Tanzania kwa maana ya resident wanaweza kuwekeza, lakini vile vile East Africa kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile Jumuiya ya SADC na Watanzania wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora wanao uwezo wa kuwekeza kwenye hizi dhamana za serikali. Katika kipindi hichi cha miaka 60 kupitia hii minada, serikali imeweza kupata fedha nyingi za kuendesha shughuli zake, kugharamia shughuli zake za kimaendeleo. Mathalani, kuanzia kipindi cha mwaka 2015, 2016 mpaka sasa hivi 2023, 2024, serikali imepata kupitia hii minada, kupitia hizi dhamana za serikali trilioni 45.96. Hicho ni kiasi cha, kwa wastani ni kiasi cha trilioni 5.1 kila mwaka. Aidha, dhamana za serikali ambazo bado hazijaiva, ndugu mtazamaji, zipo trilioni 22.89. Hizi bado zipo sokoni hazijaiva kwa sasa, zikiongezeka kwa asilimia 221 kutoka trilioni 7.11 kwa mwaka 2015. Vile vile, ndugu mtazamaji, dhamana za serikali zimekuwa na faida nyingine ikiwemo kuchochea ukuaji wa uchumi na kufanikisha utekelezaji wa sera ya fedha. Kama ambavyo nimesema hapo awali, zimetumika sana hizi dhamana za serikali kwa ajili ya kusimamia ujazi wa fedha, kiwango kiasi cha fedha ambacho kipo kwenye mzunguko, na hii imeweza kudhibiti mfumuko wa bei. Lengo la mfumuko wa bei kwa Benki Kuu ni kuona kwamba mfumuko huo wa bei unakuwa kati ya asilimia 3 mpaka asilimia 5. Kwa hiyo tuko ndani ya lengo. Hiyo imewezekana kutokana na uwepo wa hizi dhamana za serikali. Vile vile dhamana za serikali zimechochea kwa kiasi kikubwa sana ukuaji wa soko la fedha, kwani wawekezaji wamepata fursa mbalimbali ya kuwekeza kwenye dhamana mbalimbali za serikali. Na vile vile kutokana na hizo dhamana za serikali kumekuwepo na bidhaa nyingine, mathalani kama uwekezaji wa pamoja unaotolewa na UTT. Hiyo yote ni kwa sababu ya uwepo wa dhamana za serikali. Faida nyingine pia mojawapo ni wananchi wengi na taasisi mbalimbali binafsi kupata fursa ya kuwekeza kwenye soko na kujipatia faida nzuri ambayo imeongeza kipato chao na hivyo kuweza kumudu maisha. Katika hilo, ndugu mtazamaji, wawekezaji wamekuwa wakiongezeka kila mwaka. Kwa mfano, wawekezaji binafsi, mimi na wewe, wamekuwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa mwaka 2015 wawekezaji binafsi walikuwa wamewekeza kiasi cha bilioni 165.84. Hiyo ni sawasawa na asilimia 2.33 ya dhamana zote ambazo zilikuwepo kwa wakati huo. Lakini kwa mwaka 2024, kwa sasa hivi, wawekezaji binafsi wamewekeza kiasi cha trilioni 1.9, takriban trilioni 2, na hiyo ni sawasawa na asilimia 8.5 ya dhamana zote za serikali ambazo ziko mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kutokana na hizi dhamana za serikali uwekezaji mkubwa sana umefanyika na wananchi.
Usimamizi wa akiba ya fedha za kigeni ni moja ya majukumu ya msingi ya Benki Kuu, ambapo inahakikisha ni toshelevu wakati wote ili kudumisha utulivu wa uchumi nchini.
Kuanzia miaka ya 90, mwaka 1994, akiba ya fedha za kigeni imekuwa ikiongezeka kwa kasi kubwa kila mwaka na ikiwa ipo ndani ya viwango vinavyokubalika kisheria. Akiba ya fedha za kigeni imepanda kutoka dola za Kimarekani milioni 194, huo ulikuwa ni mwaka 1994, hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.43 kwa sasa.
Kwa kipindi ambacho kinaishia March 2024. Hii ni utoshelevu wa kuagiza huduma pamoja na bidhaa mbalimbali kutoka nje kwa kipindi cha miezi minne, zaidi ya miezi minne. Kiwango hichi ni zaidi ya kiwango cha kisheria cha miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tunayo akiba toshelevu kabisa ya fedha za kigeni. Hata hivyo, ili kuongeza wigo vyanzo mbalimbali vya akiba ya fedha za kigeni, Benki Kuu imeanza tena kununua dhahabu toka ndani ya nchi kutumia shilingi yetu kununua dhahabu na hivyo kuihifadhi kama akiba ya fedha za kigeni nje ya nchi. Mpaka sasa Benki Kuu imefanikiwa kununua dhahabu zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 26. Uwepo wa akiba ya kutosha ya fedha za kigeni, ndugu mtazamaji, ni matokeo ya usimamizi mzuri wa uchumi na utekelezaji wa sera za fedha kwa ufanisi. Na uwepo huu wa fedha za kigeni umeendelea kuchangia utulivu wa kiuchumi na kuongeza imani ya wawekezaji kuja kuwekeza nchini, wakiwa na imani kabisa pale ambako wanataka kuagiza bidhaa zao kutoka nje, lakini vile vile wanapotaka kufanya malipo mbalimbali kuna kuwepo na fedha za kigeni za kutosha. Aidha, washiriki wetu wa kimaendeleo, watu wanaotupatia mikopo na wengine wameendelea kuwa na imani na sisi kutokana na kufahamu kwamba nchi inayo akiba ya kutosha fedha za kigeni ambayo inaweza kuitumia katika kurejesha mikopo na madeni mbalimbali ya nje ya nchi. Na hii imepelekea nchi kupata rating nzuri kwenye hizi ratings zinazofanyika, lakini vile vile pia viwango rafiki vya riba tunapokuwa tunakopa kutoka nje. Uwepo pia wa akiba ya fedha za kigeni ya kutosha umefanya thamani ya shilingi kuendelea kuwa tulivu kwa muda mrefu licha ya misukosuko mbalimbali ambayo tumeipata kama vile ya Uviko 19 na vita ya Ukraine ambayo ilipelekea kwa kiasi kubwa mauzo yetu ya nje kushuka, lakini vile vile idadi ya watalii wanaokuja Tanzania pia kupungua na hivyo mapato yetu kutoka nje kupungua. Yote haya, ndugu mtazamaji, uchumi uliweza kuendelea kama kawaida kutokana na uwepo wa fedha za kigeni. Cha mwisho, ununuzi wa dhahabu ambao tunaofanya kupitia huu mpango wa Benki Kuu umetoa fursa kubwa sana ya soko la uhakika kwa wachimbaji wadogo wadogo, wachenjuaji wa dhahabu na wauzaji wa dhahabu nchini, na vile vile pia wale ambao wanasafisha dhahabu kwa ajili ya kupata soko wanalotegemea.
Usimamizi thabiti katika sekta ya fedha umewezesha kuifanya kuwa moja ya sekta imara na yenye ufanisi inayochangia ukuaji wa uchumi wetu na kuleta maendeleo endelevu kwa jamii nzima. Meneja msaidizi kurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha, Bi Mary Ngasa, anafafanua zaidi kuhusu jukumu hili.
Katika miaka 60 ya Muungano, Benki Kuu imeendelea kusimamia na kuhakikisha sekta ya fedha ni thabiti, ni imara na pia ni stahimilivu. Pia Benki Kuu imekuwa ikiboresha kanuni zake na miongozo mbalimbali ya kusimamia sekta ya fedha ili sekta hii ya fedha iweze kuwa na ufanisi na kuchangia vizuri katika uchumi wa nchi yetu. Pia hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko ya sheria ya huduma ndogo za fedha. Bunge la Jamhuri lilipitisha sheria ya huduma ndogo za fedha ambapo sheria hiyo iliipatia Benki Kuu majukumu ya kusajili na kusimamia huduma ndogo za fedha nchini. Kwa hiyo mpaka tunapofika mwezi Machi 2024, Benki Kuu ilikuwa tayari imeshapokea maombi zaidi ya 2000 kwa ajili ya huduma ndogo za fedha daraja la pili, lakini pia Benki Kuu ilikuwa imeshatoa leseni zaidi ya 1700 kwa ajili ya daraja la pili la hizi huduma ndogo za fedha. Lakini pia Benki Kuu kwa kupitia taasisi ya Tume ya Ushirika na Maendeleo pia ilishapokea maombi zaidi ya 1000 ya SACCOS, vyama vya ushirika na kukopa, lakini pia kati ya hivyo ilishatoa leseni zaidi ya 900 za vyama vya ushirika na kukopa. Pia Benki Kuu imekuwa ikipokea maombi ya vikundi ambayo maombi haya yanafanyika katika local government ambazo ni halmashauri zetu nchini.
Na halmashauri hizi zimeshatoa leseni zaidi ya 49,000 mpaka kufikia mwisho wa mwezi Machi. Lakini zaidi ya hapo pia Benki Kuu imekuwa ikiboresha kanuni zingine za kusimamia mabenki na taasisi za fedha. Na katika kanuni hizi pia zimeboreshwa ili kuendana na viwango vya kimataifa ambavyo vinahitaji tuwe katika hali ya kimataifa ili kuweza kuwezesha uwekezaji na kutoa huduma kwa wananchi kulingana na viwango vya kimataifa. Sekta ya kibenki ambayo ina asilimia kubwa katika sekta ya fedha nayo imeendelea kuwa imara na imeendelea kuwa thabiti na stahimilivu. Sekta hii imefanyiwa maboresho hasa kwenye kanuni na miongozo mbalimbali ili kuhakikisha kanuni hizi zinaweka mazingira ya uwezeshi ya kuweza kuhakikisha uchangiaji kwenye sekta ya uchumi unakuwa ni stahimilivu na imara. Mpaka kufikia Disemba ya mwaka 2023, taasisi za fedha ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu zilikuwa zimeongezeka kufikia 44 na zilikuwa zimetawanyika kuwa na matawi zaidi ya 1000, ambapo ni kiasi kikubwa cha ongezeko kutoka mwaka 1991 tulipokuwa tuna benki 6 tu. Katika kuendeleza sekta ya fedha hasa katika miaka hii miaka 60 ya Muungano, Benki Kuu pia imehakikisha kwamba sekta ya mabenki ambayo ndio sekta kubwa katika sekta ya fedha imeendelea kuwa na ukwasi wa kutosha pamoja na mitaji ya kutosha, lakini pia imeendelea kuwa na kupokea amana za kutosha, imeendelea kuwa na mali za kutosha, lakini pia imeendelea kuwa na mikopo ambayo ina uwiano bora. Mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu, uwiano wa mikopo chechefu ulioko katika mabenki ulikuwa ni wa asilimia 4.3 kwa mikopo yote, ambapo ni ongezeko kubwa sana la ubora wa mikopo hii ukilinganisha na asilimia 10.74 ambayo ilirekodiwa mwezi Disemba mwaka 2018. Kwa hiyo mpaka hapo tunasema kwamba kiwango cha mikopo chechefu ama kiwango cha ubora wa rasilimali zilizopo katika mabenki ni kiwango bora, kinaweka ustahimilivu wa soko na kinaonyesha kabisa kwamba mabenki yanasimamia vizuri mikopo na mali zilizoko katika taasisi hizo.
Kuanzia mwaka 1996, baada ya kuruhusu uchumi kuendeshwa kwa nguvu ya soko na kushirikisha sekta binafsi katika maendeleo ya uchumi, Benki Kuu ya Tanzania ilipewa jukumu la kuboresha mifumo ya malipo iliyokuwepo na kubuni mifumo mipya kulingana na mabadiliko katika mfumo wa uchumi unaotegemea nguvu ya soko. Meneja msaidizi mkurugenzi ya mifumo ya malipo ya taifa, Mutashobya Mushumbuzi, anaelezea maboresho yaliyofanywa na BOT katika mifumo hiyo.
Mwaka 2002 Benki Kuu ilianza mradi wa kuweka mfumo wa malipo makubwa, ambapo sasa mfumo huu unajulikana rasmi kwa jina la TIS, ambapo mwaka 2004 ilikuwa rasmi na kuwezesha mabenki ya biashara pamoja na wateja wanaofanya malipo makubwa kuweza kutuma fedha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ama biashara ambazo zinapata huduma hizo kutoka katika hizi benki za biashara. Sasa maendeleo haya ya katika huduma za kutuma fedha hayakuishia hapo, bali yaliendelea sasa kwa malipo madogo madogo, ambapo Benki Kuu iliunda mfumo ambao unaitwa ECH, Electronic Clearing House, ambapo ulikuwa unawezesha sasa hundi ambazo zinatumwa na wateja wa benki pamoja na telegraphic transfer kwa ajili ya kulipa malipo ya mishahara pamoja na malipo madogo madogo mengine kuweza kufanywa na Benki Kuu ili kuruhusu sasa wateja baina ya benki moja kwenda kuilipa benki nyingine. Lakini pia kulingana na teknolojia ambayo ilikuwa imetokea kipindi cha takriban miaka 2010 mpaka 15, Benki Kuu sasa iliwezesha kutumia mfumo wa hundi ambazo zinawezesha kulipwa kwa kutumia vivuli vya hundi badala ya hundi yenyewe ambayo ilikuwa imepunguza sasa zile siku ambazo zinahitaji hundi kuweza kumachua au kuiva kutoka siku 7, 13 na 21 hapo awali mpaka kufikia siku moja hivi leo, ambapo mteja mmoja anaweza kulipwa na kupata fedha zake kwa muda mfupi na haraka. Na baadaye sasa maendeleo ya Huduma za simu sasa kwa njia huduma za simu za mkononi zilivyoendelea kuenea, Benki Kuu ikaona ni bora sasa kuanza kuweka sheria rasmi ambazo zitaweza kusimamia huduma hizi, kwa sababu maendeleo haya yalikuwa yameshakuwa makubwa. Na maendeleo haya sasa yalipelekea Benki Kuu kuunda rasmi ama kutengeneza sheria ambazo zitasimamia mifumo ya malipo pamoja na kanuni zake, ambayo hii ilikamilika mwaka 2015. Sheria hizi zilikuwa zinalenga hasa, ambazo mpaka sasa hivi bado zinalenga katika kusimamia na kuongoza sekta nzima ya huduma ya malipo ili kuweza kuhakikisha kwamba watoa huduma za malipo wanatambuliwa rasmi na Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia iliweka kanuni rasmi za kutambua watoa huduma kwa njia ya simu za mkononi, lakini pia iliweka sheria rasmi kwa ajili ya kutambua watoa huduma wengine ambao wanasaidia kuunganisha hawa watoaji huduma za malipo, yani mabenki pamoja na haya makampuni ya simu. Ingawa Benki Kuu iliweka sheria hii mwaka 2015, lakini ilikuwa na guidelines mbalimbali ambazo ilianza kuzitumia takriban kuanzia mwaka 2007 ambapo huduma hizi zilianza kuwa rasmi hapa Tanzania. Lakini Benki Kuu haikuacha hapo. Kwa kuendelea kwa kutumia sheria hizi iliweza sasa kutoa leseni mbalimbali kwa hawa watoa huduma, ambapo mpaka hivi leo watoa huduma 6 wamepata leseni za kutoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi, na watoa huduma takriban 47 sasa wamepata leseni za kutoa huduma mbalimbali za malipo ambazo zinawezesha wateja mbalimbali pamoja na watoa huduma za kifedha pamoja na mabenki ya biashara kuweza kutoa huduma hizi za kifedha kwa ajili ya wateja ambao wapo. Lakini pia Benki Kuu imeendelea kuruhusu huduma ama products mbalimbali ambazo zinawawezesha sasa watoa huduma pamoja na mabenki ya biashara kuweza kuwafikia wateja wao. Pia Benki Kuu kwenye upande wa malipo madogo madogo imeweza kuruhusu malipo haya kuweza kuingiliana, na katika kufanya hivyo Benki Kuu ikaweka mfumo wa malipo papo kwa papo ujulikanao kama TIPS, ambao umewezesha sasa watoa huduma mbalimbali wateja wao kuweza kufanya malipo baina ya benki pamoja na kampuni za simu ili kuweza kuboresha huduma hizo, lakini pia kupunguza gharama kwa hawa watoa huduma, ambapo eventually zitapelekea gharama hizi kupungua kwa wateja wa mwisho wanaopata huduma hii. Kwa hiyo imekuwa ni lengo la Benki Kuu katika kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha huduma hizi za kifedha, huduma za malipo, ili basi kuweza kurahisisha na kuongeza ufanisi na gharama na kupunguza gharama ili wateja ama watumiaji wote wa huduma hizi za malipo waweze kupata unafuu, urahisi na ubora pale wanapohitaji kufanya malipo mbalimbali.
Kwa kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, Benki Kuu ya Tanzania inaendelea kuwa nguzo muhimu katika kuleta ustawi wa uchumi na maendeleo nchini.